Yes, I, yes, I, yes, I, yes, I. Another day, another good day we say. We there. They call me Roots Man as usual.
Aizo mwenyewe kama kawa kama dawa.
Awo. Greetings, brother man.
Greetings Masi kabisa.
Kofiti? Yeah, man. Za kwako?
Nimetulia, sina mambo.
Yes, I.
Leo temperature iko tense kidogo. Unajua leo ni by elections iko huko nini.
Emalava. Na tense tena ya nini nadhani tu mnafaa mchague leader tu mzuri.
Ujaingia kwa mtandao uone watu venye wamepigwa manini.
Marungu. Hebu nipe uhondo, unajua kidogo muhepa siasa.
Hata siko sure kama hii ni story ya leo. Kwa sababu ndio ilikuwa flow, lakini kuna tension huko.
Ehe.
Not hizo vitu zenye huko ndo kwa Panyako na Ndakwa.
Huko ndo kwa kina Panyako. Nimesikia jina Ndako. Hao ndio wagombeaji hapa, the two bulls.
Hiyo ndo farasi mbili. Lakini sasa farasi moja kidogo inasapotiwa na serikali kuu.
Serikali as usual. Na side ingine na opposition.
True. So imeleta tension kubwa. Nimeona allegation kuwa dereva wa Seth Panyako amekatwakatwa. Na sijui kwa nini tunaleta violence kwa kitu source
Ai, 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 ai. Mpaka mkatekate msee.
paka umade msee. Yani kwa history yako hata mbinguni kwa kitabu yako heaven iandiko huyu jamaa ali organize wakamada kwa sababu ya election. Na si ati hii.
Nimaje kwa stori zao huwa hazisomi ati nani alimada mtu, inakuwaga tu aling'ang'ana, aling'ang'ana.
Sasa hiyo ni history ya kitu cha uzuri ROOTSY, history ya yenye nasomwa hapa na yenye nasomwa allegedly heaven ni vitu mbili tofauti. Hapo unajua watakupampa.
Kweli.
Hapa hata prezi atakaa matanga yako most likely. Then aanze kusema venye ulikuwa unafanya kazi na, lakini hapa tumeona tu ukimada wase, ukiorganize venye unamada wase. So kitu cha uzuri tuko na macho na masikio na tunaona, Wakenya wanaona na wanasikia.
Yeah, man. Yes, sir.
Anyway, tuko sawa. So tunaomba peace huko kwa hizi by elections mazee.
Uko Malava. Na unajua kidogo nilikuwa na cheki hizi ma elections ziuletaga uchumi wetu kurudi chini.
True that.
Juu kila time tunakuwa na any election, by election, what election, lazima kukuwe na blood ina go down,
Bribery.
bribery, business na go down, unaona?
True.
So kuna ripoti ilitolewa na shirika fulani wanajiita Oxfam. Oxfam wanaturate 16th the poorest in the world. Waget, tunaretiwa 16th poorest.
Buda. No.
Unajua ni namba mbaya sana.
Tuko top 20.
Top 20 mzee.
Buda. Na dunia hii, funny thing, tuko na 200, over 200 countries.
Imagine. Na sisi tuko namba 16.
Kuna time zilikuwa I think zimeongezeka ongezeka, I think ziko 200 kitu.
Wewe piga picha hata tukiwa so. Alafu sisi ni namba 16.
16
Na hii namba 16 wasema Kenya ina grow, economic ya Kenya ina grow. Lakini si kwa individualism, si kwa wananchi. Tunacheki mabarabara zinatengenezwa, tunacheki ma skyscraper, ma flyovers na kama.
kwa the elite.
Yani Kenya globally, the image of Kenya as a country, infrastructure ina yaman.
Infrastructurally ina grow. Lakini sasa the citizens wanabaki wako kutu bado.
Wasee wanasema kwanza wako kutu design more than 10 years ago vile ilikuwa.
So 10 years ago tulikuwa better. Yani mapero zetu walikuwa na do kuliko sisi.
Yaman fiti sana.
By the way, inaweza kuwa true though.
Juu mimi nakumbuka madhangu alikuwa na afford kuniachia pocket money, get vitu ndogo ndogo.
Maze.
And jioni ata afford kunibuyia chipo na daily basis. Sasa inalingana ni job gani unadu.
Na utapata hata maybe hiyo time alikuwa tu mkulima.
Yaman, hata job yake haiseti job yangu sasa ni poa kuliko job yake.
Na wewe huwezi hata jiaffordia maybe chipo daily.
Mpaka nashangaa ni kujipanga tu juu mimi mwenyewe siwezi afford yangu na niko na watu pia wanadai niwabringie, unaona? Sasa najiuliza wagwan ni wapi tunaenda wrong? Alafu hiyo report inasema Kenya watu 125, hizo ni basi mbili, hizo ni basi mbili za kwenda Nairobi hizo,
Yeah, true. Yeah, bas. Zile za seven, nini 62 seaters.
au wanaweza lisha Kenya mzima. Kenya hii kuna yani, yes I 1%
The elite. Sasa hao ni 1%. 160.
125.
125 individuals wanaweza lisha 57 million.
Yes, I. Lisha Kenya mzima, let's say tu Kenya mzima million.
Tunasema 57 million people.
Yeah, hiyo ni ile do iko kwa account yao. So wanasema the richer wenye wana grow ni watu fulani,
Ngoja, ngoja Rootsy. Hao 125 individuals ni wa Kenya pia.
ni wa Kenya.
So hawa essentially unajaribu kumaanisha
Yani waliweka kwa scale ya those who have and those who have not.
they have and they have not.
So they have.
So they have wanaweza lisha, they have wako 125.
Yes, I.
Wanaweza lisha the have nots who are 57 million people.
Yeah man, yeah man.
Buda. Na of course naweza guess 125, 90% ni politician, legacy politician.
Yeah man. Yeah man.
True that.
Hata ukihesabu
It is because their agenda inakuanga ni kuibia wa Kenya.
raia. Yes sir.
That is the truth. Kuna mtu anaingia kama safara. There are politicians huku nje, Rootsy, mimi nakwambia. They are billionaires na hawana any known business.
Kweli, kweli.
Yaani mtu ni bilionea lakini hana biashara yote yenye unaweza sema huyu jamaa ameandika wasee na namwingizianga hiyo ndo anatoanga wapi?
Yoyote. Kweli, kweli. Yeah man. Hii do yote anatoa tu kutoka kwa mfuko za Kenya.
Yaani yeye kwa sababu unajua systems zinawaki hivi. Sisi wa Kenya hatuwezi jiwekea pesa ya kudevelop Kenya. 57 million people. That's why tumechagua a few out of 57. Hata I think leaders hii Kenya yote combined wako 4000.
Hata 4000 ni wengi bana. Mimi hata nikiangalia hiyo
Both elected na
nominated.
wanafika 10,000 kweli? I don't think kama
Hapana, hapana. 10,000 ni wengi.
hawa tu leaders tu from huku chini MCA mpaka juu mpaka president, sidhani kama wafika 10,000.
Weke hata kwa ni wengi. Yaani 10,000 hapana.
Na hata kama wanafika 10,000, hiyo ni percentage ngapi kwa the population, una get?
Bado ni namba kidogo. Kidogo sana. Kidogo sana.
Meaning hawa sio wenye tumewapatia hiyo nafasi ya kujenga hawa, kwa sababu hatuwezi sema kila mtu ajijenge individually.
We need ni nation.
Bas. So tunahitaji kupatia ule mmoja ama wale kadhaa mandate ya kudevelop others, unapata, to lead others, kwa sababu we cannot all be leaders, una get?
True that.
Lakini sasa problem ya hawa few wenye tunawapatia, unajua Ruth, mimi napendanga sijui kama unaenda una watch documentaries za how easy nchi zingine zimegrow.
They greedy.
Unapatanga opportunity ya kuingia YouTube kuangalia hizo documentary.
Yeah, moja moja. Yeah.
Go and search for this documentary. Usisikiange tu mtu anakuambia ati "I want to turn Kenya into Singapore." Enda angalia Singapore iligrow aje, bro.
Inakaaje? Unajua Singapore 1970s waliomba msaada Kenya na Kenya iliwapea msaada big ya do. 1963 becoming republic, we were richer than China.
Bas. There was a time China ilikuwa richer, nini, Zimbabwe ilikuwa na GDP bigger than China.
China was, yes sir.
Nini ilidevelop China?
Ni biz ama
Brain ya their leaders.
yes sir.
One leader aliamua tu ni aje, hii haiwezi kuwa miende. Wewe unataka kusema saa hii haya China, three quarter ya Chinese sahii wako better off in living standards.
Yeah.
Unataka kusema China haina billionaires wenye wana make do?
Wako nao.
Exactly. Hiyo ndo kitu yenye mimi huwa na try ku emphasize. We can all grow.
Unajua China wako wengi sana.
Exactly. Wako a billion people.
China, Afrika mzima ni China kwa watu.
Exactly. Hata Africa kidogo. Africa inafika billion kweli?
Yes sir. Tuko kidogo sana.
Africa tufiki a billion.
Sema kama Kenya ni province fulani China.
Exactly. Una get?
Na Kenya tunashindwa tu kujikimu.
Hata si province. Si Kenya utapata ni kama Guangzhou City.
Kadi Guangzhou, Shanghai.
30 million city na beba almost 30 million people.
Water same thing.
Na ni city. Hata si ati ni county, city tu moja hivi.
Worries, city. Yeah man.
Una get?
Yeah man.
So mi napenda kuemphasize our leaders wakuwe na ile akili ya we can all grow. Au wakifanya hivi Kenya idevelop, au pia watadevelop kipake, kwa sababu businesses zenye wataanzisha zita grow. Lakini sasa nyinyi mnaiba ile kiasi, Rootsy, mna expect Wakenya
Watu wa very bad.
watoa wapi do za ku boost business?
Yeah.
Unapata tumeweka, mimi hata nashangaa. Jana usiku nimekuwa naona documentary ya Russia. Russia sasa iko kwa war na Ukraine iko kwa war mbaya, lakini ukiangalia, jana nilikuwa naangalia documentary on how Russia imejaribu kudevelop kusolve the housing crisis.
Yeah. Na Ukraine leo
Buda, wameunda magorofa.
Unaona kama tuseme hii compound ya Quickmart mahali tuko, si ndio? Wameunda gorofa kama tatu. Nyumba tu fiti tu, nyumba tu enough tu, ma one bedroom, ma studio apartments nini, enye naweza house almost 300 people.
Hiyo si ni ngori.
Una get? Na ni gorofa mingi. Nilikuwa naangalia huyo mali nani, huyo kijana mwenye alikuwa na nini hiyo documentary ni Mzambia. Alikuwa anaonyesha magorofa almost 1,000 gorofas. Unapata? Na ukiangalia the way hata wamepiga hiyo nini yenyewe.
Shughuli.
Hiyo shughuli yenyewe. Si shughuli yenye Kenya tunaipiga. The way tunaipiga. Una get? Because Kenya wase wanakatwa kwa mshande.
Man.
Lakini hawageti hiyo kitu. Man, leo acha tu criticize hizi vitu.
Affordable housing.
Exactly. Una get?
Unajua sijaijua venye affordable housing work wala kusema tu kweli mi sijaijua
Bana, mimi Rootsy, mimi hata nasema, mimi hata sijaijua na sijai kuwa interested kujua anyway. But mi huwa nasema kitu moja. As a leader, ukijua hautakuwa hapo long term, do not bring long term vitu, long term goals zenye zita affect vitu za huko mbele.
goals. Short term.
Wewe ni short term. Because 10 years si kibao. Kwani mimi 10 years ni kidogo sana, una get?
Kidogo sana.
Hata as governor, hata tusiongelee president, tuongelee tu governors. So many governors hawado what they are supposed to do.
To do.
90% ya governors ni kuiba tu, wanaiba. Roots, mimi nakwambia ukweli.
Ni kweli.
Even my own governor, sisemi ni mgani, lakini my own governor in 10 years hajafanya shit.
Ni kweli.
Yeye ni kuzunguka tu all over. Na hiyo ndo
Na bado na bale pale anazunguka huoni kitu ya maana anazunguka.
uoni matunda. Unajua
Anaenda kufungua daraja ambao lakini ase
hiyo ni kama unakumbuka wakati tulikuwa na grow up. Unaona baba yako anatoka Chua, buda yako anatoka Ngware. Akirudi jioni hana kitu yenye ilimtoa. Mpaka unaanza kujiuliza na huyu mzee aliishia au takudu. Si tungekaa tu naye.
Na yeye hapa hivi.
Si angekaa tu boma tuonange tu tuona afadhali ajienda hustle.
Noma sana.
Lakini sasa wewe unatumia pake ya wananchi. Unaenda mahali kama Brazil sijui wapi, lakini huwezi leta. Kwanza kwanza kuna kitu nachukia. Inaitwa benchmarking. Benchmarking ni ufala. Hiyo ndo the highest misinformation. There's nothing kama benchmarking. Benchmarking inaanza na brain yako, Rootsy.
Na brain.
Benchmark na brain yako. Hizi hata hawa wase wenye unaenda kubenchmark huko, walikaa chini hivi, they waka reason out that idea. Unaona ile light? Ile the first inventor mwenye aliinvent ile light, hakuna mahali ali benchmark. Alikaa tu hivi chini akafikiria.
Ile inatakikana.
Na akajiuliza ile light inaweza tengenezwa aje.
Aje.
Na akajaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, zikakataa zote, lakini ya nne ikakubali.
Kakubali.
So kwa nini utumie 30 million kwenda ku benchmark, na hiyo 30 million unaweza empower mavijana hapa chini? Wajaribu mara ya kwanza ikatae, mara ya pili ikatae, ya tatu iwezi kataa. Una get? So hiyo ndo leadership yenye tunajaribu ku emphasize. Mavijana sahii wanasuffer, mavijana wanapiga hard. Sahii ma youth man bana hawana wera. Siku hizi madota wanaenda kwa Waarabu.
Ni kweli.
Hata mimi nashanganga tunalaungu aje
Madota zetu
kukua maid buda.
alafu kuwa made foreign.
Mi kuna time sister yangu, wacha niseme tu, kuna last time last born wetu ni kama alikuwa ati ile desperate mpaka unaanza kuniambia kwa simu ati ni aje. Ati hata nilikuwa nafikiria kwenda maid buda. Kwa tumefika ile design yenye the only thing unaweza enda kufanya maid.
Alafu kwanza foreign. Unajua tafadhali uko hapa home unafanyia mtu at least unaelewa lugha yake, hata kitu kikufanyikia unaweza rudi home kwenye ama mtu wenyewe anaweza kama. Wewe sasa unaenda foreign Saudia. Kwanza hata kitu kikufanyikia ni noma sana, ndio upige simu, lazima tena tutafute sijui ministry of what what.
Man, kuna sijui kuna video nilikuwa sijui niliona wapi jana. Kijana fulani anaomba wamuokoe, wamrudishe Kenya. Na kwa hiyo vida huyu kijana ananyongwa. Unaona ngele jamaa kushuka kwa kunyonga na unaomba msaada ila Wakenya mniokoe, mnisaidie nirudi nyumbani.
Tutakuokoa saa ngapi?
Unaget?
Tukienda kukuokoa ushanyongwa. Juu kwanza wana rekodi wakikunyonga.
Man, bana buda, mimi natamaningi siku moja tupate ule leader mwenye ata make systems za Kenya work. Unaona the way mimi naambianga most times naambianga wase wenye niko around, hata I think maybe Ruth nimekuguzia yako hii once. Wakenya hii wanaweza hata sahau kuwa president ni nani, bora systems zinawaka. Unaona kwa nini elections zetu ziko tense?
System haziwork.
Ni kwa sababu hata wale leader wenye tumechagua wamefanya system haziwork. Mpaka sasa Wakenya wameanza kumind na nani ndo kiongozi wetu, nani ndo president?
Nani ndio rezo? Tuweke nani raundi, nani asikae?
Cause, ai, sasa kama masomo haisongi, unaget vitu kama hizo.
Kweli.
Lakini ingekuwa education system ina work, ingekuwa vitu zina work, kwa nini mimi ni mind president nani?
Hata una shida.
Mimi ingekuwa na mind tu president wakati maybe unakuja kuniomba kura ndo naanza kujiuliza
Ama umesikia ako area. Rezo ako area.
Unaona? So hizi ndo places zenye, hizi ndo time zenye mtu ana, unaona kama China, after China imedevelop, China pia ikwanga na ati unajua si, nini, president wao saa hii amekaa kuanzia 2011.
True, true. Ni ukweli. Na ni mpaka sijui 2040 ama.
Unapata? Hapana, yeye hana term limit. Na hiyo kitu amechange juzi tu. Na hakuna mtu mwenye alipiga nduru. Unajua kwa nini?
They need growth.
System zao zina work. Walikuwa able ku uplift a third of their population away from poverty.
Economy.
China, president wao hana term limit. Na wameimplement juzi, I think ilikuwa 2013 wakitoa hiyo term limit ya Xi Jinping. Unapata? Ni kwa sababu na hakuna mtu mwenye ali raise, maybe a few people na a few rights group ndo ali raise hiyo issue ya democracy inakuwa stifled, sijui nini nini, kwa nini hatukui na term limit ya president? Democracy inasema watu wanafaa wachague president wao ule mwenye ana, but people don't care ROOTSY orezo nani, as long as economy iko fiti, as long as wanakula, wanalala, bidhaa ziko fiti, security iko fiti, health system zina work, hakuna issue na health system, education yao ina work, ina produce engineers, wana export.
If things are well. Biz zao ziko fiti, security iko fiti. Yeah, man.
China ndo ina export vitu mingi hii dunia.
Ni ukweli.
Una get ROOTSY?
Kweli.
Nani ataanza kumind president nani, governor nani, as long as systems zina work?
Zinawaka.
Mimi siwezi hata mind president nani. In fact systems zinge work sahi, mimi ningesema wacha president akule no term, akufie kwa kiti akitaka mpaka mwenye siku yenye atasema, "Ah, mimi nimechoka na hii kitu," kwa sababu systems zina work.
No term. Mpaka ile siku yenye atajisikia.
Lakini sasa nyinyi mnaingia day one, kwanza ni legacy politicians wale wenye tumetoka nao huko chini from 1990s dynasty, from 1990s watu wamekaa from 1990s mpaka saini 2025, bado ni viongozi wetu.
Dynasty. Bombo clat. 25 bado ni zile tunaimbaga tu nani nani.
Nani nani na bado what man.
Noma sana. Aizo wacha tuache tena ako kastori ka politician kidogo aside.
Yes, true. Yeah, Rosman.
Kuna kastori kalikuwa kana rise hapa last week. Kuna msee alikuwa anadai anajiita Dr. Gumba, unamjua?
Doctor.
Acha nikupigie kastori kabla ya Dr. Gumba. Kuna man alikuwa na familia yake watu watatu. Sasa budake daily anamwambianga tu, hao watu hawafanani na familia yangu, hao watoto si wetu, hao watoto tabia zao vile mimi naziona si zangu. So alikuwa anainsistia the boy ambaye ni the son aende afanye nini, DNA test.
DNA.
Sasa huu boy na vile yeye huwaga amedhamini familia yake, aonage haja kwenda hao watu ni wangu, hao watu yani, sio unaelewaga mtoi wako, unaona mpaka tabia zingine venye kanalamba sufuria ni wangu.
Ah, ya no to ino wake. Ya unaona, mimi nikiwa myanga hata nilikuwa pia na lamba sufuria. Kwanza nilikuwa naingia ndani.
Unaona unaangalia uko kwa sufuria unalamba. So siku moja za guka zikashika. Guka akachukua watoi wote watatu na akaingia hosi. Sijua ni guka wale wako na kakitu.
Pake.
Akaingia pale hosi kwa special doctor wao na akawambia niaje, weka watu DNA yangu, si mimi ndio baba yao, si inafai match.
DNA faster. Spin babu yao, nafaa itokee same.
DNA kenda kutokezea mazee hazimatch. Unaona? Ya guka na hao wajukuu haimatch.
Blanda.
Sasa guka kakuja home furious na amechemka ile yutu, nilikwambia huyu demu kuplay, hawa watoto wote si wako.
Amechemuka.
Na mzee aje kama DNA yao haimatch na yangu na mimi ndo budako, itakuwaje?
Na yangu na mimi ndo fadhe yako. Haiwezi.
Kaa ule kijana pia ashaona ni ukweli, lakini juu anapenda familia pia akasema hapana, wacha mimi mwenyewe nikafanye, pia mimi nikapime.
Niende nipime yangu.
Yeye ameenda akapima, DNA inaonyesha ni father.
Si fadhe. Aje.
Hapo ndio story inaanzia sasa.
Ngoja.
Hapo ndio movie, hapo ndio Afro anakuambia harakati. Aje kumbe DNA ya watoto iko match vizuri, DNA ya huyu kijana na buda ndio
Kijana ndo wasio wa Buda.
imagine. Imagine.
Umekaa na kijana mpaka amefika, amemarry, amezaa, alafu ndio unaanza kumchokora venye huo bibi si mzuri.
Amemarry, amezaa.
Unaget?
Kumbe ni ulichezwa.
Kumbe ni ulichezwa kitambo. Sasa hapo high blood pressure na low pressure zinaingia. Sasa hiyo story nilikuwa nakuletea, kuna dokta anajiita Peter Ngumba. Last week amekuwa kitrend sana.
Nimesikia story.
Sasa Ngumba yeye amekuwa kiadvice wasee ni poa uchukue DNA ujue kama mtoi ni wako.
Kuna mtu aliguziaga tu lakini nataka kusikia tena.
Kila time alikuwa anamwambia ni poa uchukue DNA ujue kama daughter ni wako ama boy ni wako.
Siwa
Sasa last week yeye pia zake zikashika, mtoto wake ni 2 months ama 2 years, 2 years hivi. Zikashika kama kupeleka DNA test. Sasa tena results zinatokea ti si mtoi wa man.
Si fadhe.
Niambie.
Ma.
Yeye ndiye amekuwa champion. Anaambia mamanu huku nje, mazee usikuwa unalea mtoi na si wako.
Hii ndio ile unasikianga ati mtego yako imekushika wewe mwenyewe.
Yeah man.
Unateganga wengine zikisema imekunasa wewe mwenyewe.
Niliona comment ingine ati sasa wahenga wamekamilisha methali mchimba kisima.
Ndio uingie. Ai.
Oya, walikuwa wajitafutia nini? Mimi hata unilete mwenye anakaa kama muhindi.
Man.
Na anaona karukaruka kama mimi. Ah, siendi kule.
Huwezi pima.
Sasa napima nini?
Lakini Roots, wacha nikwambie. Hiyo ni kitu mimi najua, hata mimi najua nitapima. Bana buda, kuna tu hiyo utamu
Ukujua mtoi wako.
ya hata wachana kujua kugroisha wako. Una get damu yako. Na yes, kila mtu anaanza piga kelele, oh, mtoi ni mtoi. Yes, mtoi ni mtoi. Lakini damu yako, creation yako. Wewe unadhani Mungu akituangalianga from heaven huwa anafikiria aje? Ama time tu yenye saa tu aliunda tu aliumba tu Adam. Aliangalia tu hivi Adam akafeel aje?
Nice.
Bana, huyu nimeumba huyu. Unaget? Huyu ni wangu. Huyu damu yenye inatoka kwa mwili yake ni yangu. Hakunanga feeling kama hiyo. Na hiyo feeling haiwezi replaceiwa na feeling. Hawa mademu atakuconvince ati oh sijui nini, hakuna feeling inakuanga kama.
Lakini cheki. Lakini cheki. Huu jamaa ni professional and advice mpaka wase kwa marriage. Yeye anagongewa saa ngapi?
So yeye for him sasa hiyo inaitwanga hiyo sasa ignorance ndio inakujanga hapo. Hii tunaweza sema ni ignorance. Unapata? Kwa sababu Roots, there's no way wewe unapikianga watu kwa hoteli chakula na huwezi onja food yenyewe.
Ama ni clout chasing. True.
Wewe unapimanga aje watu DNA na haupimi wako?
Wewe upimo
Yaani unajiamini aje? Ni kama pasta anaombeanga watu na hajiombei. Wewe nani anakuombea kama hujiombei?
noma sana.
Una get? First priority ya pasta kabla uombe watu, unajiombea.
Ujiombe and you seek your guidance.
Exactly. Unapata? So for him, yeye ni mtu wa DNA. Unaanzanga kwanza hata test kwanza yako. Hata kama watu wako wanafanana for you, cause yeye ataifanya for free. Nini ilimchukua kutofanya? Sisi watu huku nje Roots ndo tutalipia. Yeye ako na hiyo system. Ni, for example sisi tunafanya kwa media. Wewe utahitaji kulipia kupigwa picha kwa hii kampuni.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Sababu tuko na vifaa.
Exactly. Yeye ako na vifaa. Nini ilimzuia kupima hata for free tu? Sometimes tunakaanga hapa idle na wacha tujipige picha.
Nipige ka video nikikula lunch.
Tuchukue tu video. Hata hakuna mahali inaenda ya kujinice tu. So unachukua tu nywele ya mtoto unachukua, unasema si niko idle time ya lunch, wasiwacha nipime.
Wazi.
Yaani kujiassure kuna vitu zingine una avoidingi. So for him hata na I think nilifika mahali nikaona for him alikuwa na clout chase.
Yeah.
Una get?
You can, kitu pia ni risky kuweka kwa mneti, yani pia it makes sense kuweka tu story.
Una get? Na inafaa pia tuoneshe evidence, aseme tu. Inaweza kuwa hata maybe wameagree na wife wa clout chase.
Wacheze.
Si ni business and advertise.
Alafu na pia TikTok ipate more likes na more ndio mimi nilijiuliza hii ni clout chasing kwa sababu amekuwa akiadvise wasee kuhusu
Bas, more business. But it's a true thing. Kutake DNA, mimi I advise any man.
Wanasema DNA ni cheaper kuliko kulipa fees.
Exactly. DNA ni mbao. Hata I think siku hizi imeshuka ni 15K.
15K.
Una get?
Yeah.
It's way cheaper than hata kulisha mtoto for one year.
Na kuget. We, lakini sasa mimi ndio
Mimi nasemanga kama unataka kulisha mtoi, hata mimi ndo kitu huwa na advocate. Na huko mbele I know I will.
Tafuta tu mtoto mwenye ako na shida kwa children's home, ndamuadopt. Nikijua huyu si damu yangu lakini ndampenda kama wangu. Lakini ile unapimwa ati ni wako.
Na mother anajua si mtoi wako, alafu
Na wewe unapimwa, wanaanza kukuambia, alafu kuna wengine wanakuwa na ufala, anaanza kukuambia, uone hata masikio imekaa ya kwenu, angalia masikio kama ule babu yako, ati juu imekaa hivi.
kwamba anakupima, anakupima, alafu after some years so mtoi anakugeuka, mother pia anakugeuka,
Kukupima ndio usikuwe curious. Sasa ufala inakuanga huyo mtu yeye akisha grow, alafu akishaanza kujua fact, umeshazeeka, ile productivity yako imeshaisha, umeanza kuwa ni kama uko almost useless.
anakuneglect, anaanza kutafuta budake.
Exactly. Madhake sana anaanza kumwambia, unajua usi budako, budako ako place fulani.
Kwanza zile unaanzanga tu kushine ndio mother umwambia.
Madharau inaanza kukaa.
Sasa zile umeanza tu kushine ndio mother anamwambia sasa, unajua huyu akwangi babako, asikupatie pressure.
Babaka anakuanga ule. Buda unatemwa. Buda unaanza kujipigia hard.
Ama majirani wanaanza kumshow. Jua kunanga kitu iko hidden under the nini, under the sun.
Exactly, una get? Exactly, una get? So hizo ndo zile vitu zenye nakwambia it is very essential you have to have these things for your own sanity.
Yeah. Lakini sasa mwenye nimeona tu kamelelewa kangu, nimeona kamimba kama kale kankangu.
Ufala bro, ufala bro.
Eh?
Mimba inahitaji tu sekunde 5.
Nafikiria vile nenda kupimwa alafu kale katoi kangu nipate si kangu neza chizi.
Sasa the earlier the better.
What?
Unaona, inakuwa the earlier the better. Unaona, for example, huyu buda, imagine amefind out wakati kijana yake ako almost 35.
Sawa.
For 35 years.
Mazee, ako mpaka na familia.
Imagine utafukuza madhake.
Nini?
Utakataa kijana na pengine umemjenga hata shake, utamnyang'anya.
Huoni mpaka vile anamfuatilia hawa watoto.
Utamnyang'anya shamba na ameshajenga kwa shamba yenyewe.
Ni noma, ni noma, ni noma.
Una get? So vitu vingine man ni ku
Ni kukaa rada.
mi lazima yangu ndichukue.
Unasema lazima tuchungulie kwa hiyo nyungu jue.
Mimi yangu DNA lazima ndaenda.
Kwa wale waoga kama sisi, mjue venye mnachungulia, msikuje mkapata ma heartbreak na ma low blood pressure na hizo ugonjwa zingine za
Roots, mimi yangu nataka kupanga.
Oho!
Unajua after umeshajua na unajua si wote wawili ni wako, na unawapangia sasa.
Hata kama unajua si wako na
Ama kama si wako, so uta make decision. Kama ni ku mama yake, mama yao atafutie babao, ama uamue asaman ukijua ni aje hawa nawagroisha na si wangu.
babao. Na si vyema we mdemu na keep on tu kuchukua watoi unabandikia man pale, unasema ni watoto wake, watoto wake, na unajua si wake.
Bana.
Hadi man ana undergo pressure mingi za life, man anakaa ni kama tinyangatiwere, alafu baadaye mnakuja mnamtoka. Unaget, niko na hiyo scenario yenyewe, man amelea mdota kidhanini wake, alafu after some years huu mdota juu man alikuwa mpaka ameentrust kila kitu kwa mdota, amechukua mpaka succession ya land ameweka kwa mdota.
Bana. Yeah.
Huu mtoto ana collide na mother, wanauza hiyo land, kila kitu, wanachule mzee pale hoihai.
Imagine. Imagine.
Sad to imagine. Wacha tu imagine hii backstage story.
Dai. Such bad scenario mazee.
Yeah man.
Madem bana, wacha tu mtu alishe wa kwake.
Ama Alisha akijua anaokoa jazi. You get, just let me know that this is not your kid. Okay.
Unajua hii ndo story yenye Rusi inaleta so many GBV.
Yes, I.
Kwa sababu msee umedanganya msee hawa ni watoi wako. Then msee amefind out huko mbele. Anaamua ana either anawarep, ama anawapiga, ama hata anaweka sumu anawamada nyinyi wote.
Anawarape.
Kwa sababu sasa 40 years bwana Buda yenye
Na kwa wale watu wamegroishwa na mzae mwenye alifuliwa kwamba nyinyi ni watoi wake, mnafaa tu continue kumrespect kanza kama aliwasave kwa life, si ndio?
mazee. Aling'ang'ana na nyinyi hadi mmegrow mmesimama.
Alafu sasa baadaye ndio mnaanza kumuonesha ujeuri. Hiyo ni ubombo clat.
Hiyo haiwezi.
Hizo mazee, studio inaningoja niende huko nicheze show yangu.
Kabisa. Sisi ni watu wa mambo mingi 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 mingi.
Ye, wewe pia uingie mambo na
Makato kato. Hata niko na interview ingine iko.
uko na interview na come next.
Mambo ni mengi. Kabisa.
Acha nikuachie nafasi.
Muhimu sana.
Fortune, big up.
It's been a pleasure mazee. As always, kama kawa kama dawa, subscribe, watch and support the family ya stories za Roots na hizo.
Yes, I. True, true. Kweli
Unatumotivate pia kwa mkanga hapa na kufanya hii.
bana, na kubonga hizi stori zetu, stori ambazo zinatuhusu mimi na wewe na hao pia.
Yeah, mazee. True that.
Big up producer Chris, cameraman Fortune na Amaica Media.
Fraternity.
Awo.
Kabisa. Bless.